Malengo ama madhumuni ya wewe kupata hizo pesa pia ni nini? Haleluya. Unajua kuna wengine wakipata pesa wanaanza kutoa wengine machozi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wakipata pesa wanamea mabawa. Haleluya. Yes. Lakini kuna mwingine nia yake Mungu ameiangalia, anaona huyu akipata pesa atafuta wengine machozi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine akipata pesa atalaza wengine njaa. Lakini Mungu akiangalia mwingine akipata pesa atalisha wengine ambao wanalala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo Mungu huwa anaangalia malengo, nia, ndoto. Hizo ziko ndani ya kitu kinachoitwa tamanio. So kabla uombe, hakikisha nia ambayo iko ndani ya moyo wako inaendana na mapenzi ya Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu ni mwema. Popote Yesu alienda alitenda mema. Haleluya. Mwingine anataka apate pesa ndio atese wazazi. Haleluya. Mwingine anataka apate pesa ndio aende mahali kununulia wengine. Mpatie yule 7, mpe yule 2, njoo hapa. Kuja. Patiwa 2 na wewe pia. Nenda pale. Mpatie yule chupa 2. Mpe yule chupa 2. Mbona unaniangalia vizuri hivi? Mpatie yule moja. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Umesemaje tajiri yule? Umeniita tajiri, mpatie yule, mpatie huyu 500. Ameniita tajiri. Samahani mheshimiwa, naomba nipite. Unaniita mheshimiwa, mpatie huyu, mpatie huyu. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akiangalia huyu mtu analilia hizi pesa, kumbe aende azitumie kwa nia mbaya, aisee Mungu akupei.